Timotheo in the book of 2 Timothy chapter 4 and verses 2, akamwambia ya kwamba hubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Akamwambia ya kwamba preach the word, be ready in season and out of season. Be ready in season and out of season. Ũguo mahinda nĩ macenjagia, mahinda nĩ macenjagia ũtungata-inĩ wa mũndũ. Season huwa zinabadilika. Praise the name of the Lord. Ambia jirani, season huwa zinabadilika. Kama vile season huwa zinabadilika, wakati mwingine kunakuwa na mvua na wakati mwingine kama wakati huu jua linawaka. Hivyo hivyo season ulimwengu wa kiroho huwa zinabadilika. Thĩ ya kiroho season nĩ icenjagia. Kuna season ya kupendwa na kuna season ya kuchukiwa. Kwĩ mahinda ma kwendwo na kwĩ mahinda ma kĩ? Ma kuona ndũrĩ mwende, ma kuona ndũrendwo. Season huwa inabadilika, na hapo ndipo watu huwa wanaacha kutumia karama zao. Paulo alisema in the book of 2 Corinthians chapter 6, 2 Corinthians 6 and verses 8. 2 Corinthians 6 and verses 8. Season huwa zinabadilika. Alisema ya kwamba alianza kusema verse 7. Ukitaka kusoma verse 7, ministani unaweza kutusomea verse 7 and verses 8 na lugha ya Kikuyu. Verse 7, 2 Corinthians verse 7 and 8. 2 Corinthians 7 8.
Ningĩ tondũ wa kwaragia ũhoro ũtarĩ wa maheeni na gũteithio nĩ hinya.
Gũteithio.
Reke njokere. Ningĩ tondũ wa kwaragia ũhoro ũtarĩ wa maheeni na gũteithio nĩ hinya wa Ngai na kũgwataga indo iria cia ita iria cia ũthingu na moko maitũ kwa ũrĩo na kwa ũmotho.
Hiyo kamustari imemalizia inasema ya kwamba tushike silaha za kweli kwa mkono wa kuume na wa kushoto. Tushike silaha za haki kwa mkono wa kuume na wa kushoto. Verse 8 inaendelea kusema aje? Tuanze hapo kwa kushika silaha za vita kwa mkono wa kuume na wa kushoto. Verse 8.
Ningĩ nĩ ũrĩa tũikaraga hĩndĩ ya gũtĩĩo na hĩndĩ
Nĩ ũrĩa tũikaraga hĩndĩ ya gũtĩo.
Ĩĩ, na hĩndĩ ya kũmenererio.
Haya, Bible inasema, inaanza verse 8 ya kwamba kuna wakati wa kuheshimiwa na kuna wakati wa nini? Yeah? Kuna wakati wa kuheshimiwa na kuna wakati wa nini? Kudharauliwa. Praise the name of the Lord. Na Paulo anasema na Biblia ya Kikuyu ni ũrĩa tũikaraga hĩndĩ ya gũtĩo na hĩndĩ ya kũmenererio. Ta ũgũkĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie ũmwĩre hĩndĩ ya gũtĩo, mũrio hĩndĩ ĩrĩa wona andũ magũtĩĩte mũno ũikaraga atĩa? Nĩ akwĩra? Haya, mwĩre rĩrĩa marakũmena na magakũmenereria biũ, season yoka Kũmenererio, mũrie hĩndĩ ĩyo naguo ũikaraga atĩa? Biblia ya Kiswahili inaonyesha ya kwamba kuna wakati wa kutukuzwa na kuna wakati ati wa kuaibishwa. Hivyo ndivyo Kiswahili inasema, verse 8. Wakati wa kutukuzwa na wakati wa kuaibishwa. Wakati kila mtu anakutukuza, anakutukuza. Na kuna wakati mwingine ambao ni wa kuaibishwa. Na hapa watu ndio huwa wanaacha kutumia karama na huduma zao ikifika ni wakati wa kumenererio, wa kumenwo na wakati wa kuaibishwa. Praise the name of the Lord. Na Bible inaendelea kusema ya kwamba kuna wakati wa kunenwa vibaya na wakati wa kunenwa vema. Endelea hiyo verse 8 tusikie. Verse 8. Wakati wa kunenwa vibaya na wakati wa kunenwa vema.
Na rĩrĩa tũgũcambio, o na rĩrĩa
Ehe. Tuko
tũkũgathĩrĩrio.
ati kwĩna hĩndĩ, kwĩna season ĩtagwo ya kũgathĩrĩrio. Ĩra ũcio ũngĩ ũguo, mwĩre ũguo, gwĩ season ĩtagwo ya yo. Ndũmwĩre ũguo ya kũgathĩrĩrio. Mwĩre na ĩcamai, na ĩcamai. Season ya kũgathĩrĩrio. Ĩcamai. Iyo season ya kũgathĩrĩrio. Hii waina wega ĩ. Wahunjia wega maĩ. Nĩ season ĩtagwo ya kũgathĩrĩrio. Wĩ smart maĩ. Wĩhumbĩte wega ĩ. Na gwĩ season ĩngĩ twaigua ĩtagwo ya gũcambio. Rĩu Bible yauga nĩ ũrĩa tũikaraga hĩndĩ ya gũcambio na hĩndĩ ya kũmenererio. Mũndũ wothe wĩna ũtungata no nginya amenye season icio nĩ irĩmũkoraga o cierĩ, ũmenye ũrĩa ũrĩikaraga. Ũmenye ũrĩa ũrĩikaraga wakinya season ĩyo. Na ũtigage gwĩkuithia wakinya season ya gũcambio. Ũtigage gwĩkuithia wakinya season-inĩ ya kũmenererio. Praise the name of the Lord. Maana season ni lazima zibadilike. Season ni lazima zibadilike. Na kwa hivyo watu wengi huacha kutumia karama zao season zikibadilika. Wakati wa kunenwa vibaya watu wengi huacha kuendelea. Wakati wa kuaibishwa watu wengi huacha kuendelea. Yeah? Na Bible imesema ya kwamba kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Hapo ndipo tulianza verse 15. Ya kwamba kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Woneke nĩ andũ othe atĩ nĩ ũthiaga na mbere. Na nginya kũmenererio gũtingĩrũgamia gũthiĩ na mbere gwaku. Nginya gũcambio gũtingĩrũgamia gũthiĩ na mbere gwaku. Gwĩkwo matharau gũtingĩrũgamia gũthiĩ na mbere gwaku. Kuaibishwa hakuwezi kusimamisha kuendelea kwako. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo watu wengi huacha kuendelea wakati wa kunenwa vibaya, lakini wakati wa kutukuri kila mtu huwa anashuhudia kwa ushirika. Naanza kusema ariũ na arĩa ithe witũ Mwathani arogocwo, niĩ ndĩrauga nĩ matua nduĩte ma gũtungatĩra Ngai, no ũyũ mwaka nĩ wakwa gũtungatĩra Ngai, tondũ nĩ ihinda rĩa kũgathĩrĩrio na kwario wega. Reke ngwĩre, ihinda nĩ rĩgũcenjia. Ĩra ũcio ũngĩ, ihinda nĩ rĩgũcenjia. Ndwĩre ũcio ũngĩ, geithia ũcio ũngĩ mũrĩe, mahinda nĩ macenjagia. Nĩ macenjagia mahinda. Tuone kana nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩta arĩa ithe witũ na ariũ a ithe witũ na gũtwĩra ũrĩa ũgũtungata.
Ũgũtwĩra ũrĩa ũtuĩte matua ma gũtungatĩra Ngai mwaka ũyũ na hinya waku wothe. Mahinda macenjia, mahinda nĩ magũtwĩra kana ũguo ũrauga nĩguo. Season itatuambia. Ikibadilika, season ndio itatuambia. Kwa hivyo hao hao wakinenwa vibaya na wawekwe chini na kila mtu, nao huwa wanaweka karama na huduma chini. O acio maraugaga ũrĩa magũtungata Ngai na hinya wao wothe, maigwo thĩ nĩ andũ. Andũ nĩ makinyaga handũ makoya mũndũ nginya kũrĩa mabati-inĩ, magacoka magakinya ihinda ũkona makũigĩte thĩ, o makũigĩte thĩ othe. Ni uliza jirani, ũrĩ waigwo thĩ nĩ andũ othe? Ta ũrĩ waigua wethikĩrĩria ũguo ũkaigua ndĩmũige thĩ nĩ andũ othe, ndĩmũige thĩ mpaka hawakuoni, wakitembea hivyo hata hawakuoni, hawakusalimii. Bwana asifiwe. Usikwaza kwazwe, usikwaza kwazwe. Praise the name of the Lord. Hata ukiwekwa chini, prove yourself, prove yourself you are called. Kwa hivyo adui wa kwanza wa kuendelea kwako tumesema ni nini? Nini? Asha, tumia karama na huduma yako. Huyo ni adui mkubwa wa kuendelea kwako. Niwaambie adui wa pili, tumalize na adui wa pili. Adui wa pili mkubwa wa kuzuilia kuendelea kwako anaitwa kukwazwa. Mwambie jirani, kukwazwa. Kukwazwa. Mimi nataka nikwambie ya kwamba ukitaka kuwa mtu mkubwa kwenye ufalme wa Mungu na hii dunia, ni lazima utuonyeshe ya kwamba uko na moyo mkubwa. Ni lazima uwe na moyo mkubwa. Ukitaka kuwa mtu mkubwa hapa duniani, lazima uwe na moyo mkubwa. Na hili neno msikubali liwapite. Ukitaka kuwa mtu mkubwa hapa duniani, ni lazima uwe na moyo mkubwa. Bible inasema in the book of First King chapter 4 and verses 29, inanena juu ya mfalme ambaye alikuwa anaitwa Suleimani. The book of First King chapter 4 and verses 29. First King 4:29. First King 4:29. Bible inasema First King 4:29, Mungu akampa Suleimani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu. Ambia jirani, moyo mkuu. Moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Akapewa hekima na akili na moyo mkuu. Moyo mkuu. Na ya Kiingereza inasema nini? I think ya Kiingereza sasa inasema largeness of heart. Largeness of heart. Nani yako na Kiingereza? Nani yako na Kiingereza? Atusomee English. Tusikie kama itasema largeness of heart. Pastor Dadson, uko na Kiingereza? 4 4:29.
First Kings 4:29 anasema, NIV inasema, God gave Solomon wisdom and a very great insight and a breadth of understanding as measureless as the sand of the seashore.
Haya, nani ako na King James? Hakuna mtu ako na King James? Inasema largeness of heart. Largeness of heart. Na ya Kiswahili inasema moyo mkuu.
Hauwezi kubeba huduma na kamoyo kadogo kakukwaza kwazwa ovyo ovyo. You must have the largeness of heart. Soma.
First Kings 4:29. Hii ni King James Version. Nasema, and God gave Solomon wisdom and understanding, exceeding much, and largeness of heart, even as the sand that is in the seashore.
Aha. Soma na nguvu kidogo hiyo ya mwisho. Exceeding.
First Kings 4:29 nasema, and God gave Solomon wisdom and understanding, exceeding much, and largeness of heart,
Largeness of heart.
even as the sand that is on the seashore.
Largeness of heart. Hapo ndipo nimekwamia. Largeness of heart. Wariĩ wa ngoro, ngoro njariĩ, ngoro nene. Ndũngĩtungata Ngai wĩna gakoro kanini. Na tũkoro tũnini nĩtuo andũ arĩa me tũkoro tũnini nĩo mahĩngahĩngagwo. Arĩa me tũkoro tũnini. Na hauwezi beba huduma na karoho kadogo kakwaza kwazo ovyo ovyo. You must have the largeness of heart. Lazima uwe na moyo mkuu kama unataka kutumikiwa na Mungu, kumtumikia Mungu, kama unataka kubeba huduma. Saa hii ungekuwa bali kama ungefanyia hiyo kamoyo kako kadogo kazi, kaashe kukwaza kwazwa. Saa hii ungekuwa bali, ungekuwa bali. Salimia jirani mwambie ungekuwa bali, isipokuwa ni kamoyo kako kadogo kana kwaza kwazwa. Praise the name of the Lord. Na wale watu ambao hawakwazwa kwazwi huwa wanaenda mbali sana, mpaka Mungu anapoeka kukuaminia mambo yake makubwa, maana anaona kama utayaangusha. Unajua mtu akiwa na kamoyo kakukwaza kwazwa, akikwazwa lazima aangushe utajiri wa Mungu. No nginya agũrie utonga wa Ngai, na karama na huduma ndio utajiri wa Mungu. Kwa hivyo kama ukitaka Mungu aendelee kukutrust, prove to him, muonyeshe ya kwamba kuangusha vitu vyake ni gumu, kuangusha huduma ni gumu, kuangusha hiyo karama ni gumu, gutiganĩria ũtungata ũcio nĩ hinya mũno, atĩ gũtiganĩria nĩ hinya biũ. Praise the name of the Lord. Ukitaka Mungu akutrust. Mundu wa kũhĩngahĩngwo nĩ mũritũ tondũ ndamenyekaga nũ wa mũhĩnga na nĩkĩĩ kĩa mũhĩnga. Nĩ mũritũ. Rĩu nake Ngai rĩ, nginya nĩ amboekaga kũmwĩhokera maũndũ ma. Imagine ta rĩu ta niĩ ingĩtuĩka wa kũhĩngahĩngwo twĩna ndungata ici cia Ngai, tũhĩngahĩngwo. Na nĩguo tũkuĩte wĩra mũnene. Bwana Yesu asifiwe. Ngai oĩ no ũkuĩte ũtungata. Pastor Beth agakora nĩ wahĩngirwo no kĩrekania ũtungata ũrĩa akwĩhokeire. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kamoyo kadogo. Hiyo ni kamoyo kadogo. Geithia ũcio mũriganĩtio mwĩre nĩ ngoro kwaramia. Nĩ ngoro kwaramia. Getha Ngai akwĩhoke. Ni ngoro tũkwaramia tutige kũhĩngwo ovyo ovyo. Tuache kukwazwa ovyo ovyo. Yesu alisema in the book of Luke chapter 17 and verses 1 ya kwamba makwazo hayana budi kuja. Ati maũndũ marĩa mahĩngithanagia matirĩ hingo matagoka. Hayana budi kuja. Hivyo ndivyo Yesu alisema. Kwa hivyo mahali popote ambapo kuna watu, makwazo hayana budi kuja. Handũ hothe hena andũ kuna makwazo. Kila mahali ambapo kuna watu kuna makwazo. Praise the name of the Lord. Mahali popote wathiĩ ikundi cia itũũra ũmenye nĩ andũ mekuo. Akorwo gakoro gaku nĩ kanini ũkũhĩngĩrwo, ũkũhĩnganĩrio na kũu makundi-inĩ ma itũũra, na gũtirĩ handũ ũkarũgamĩrĩra angĩkorwo gakoro gaku Nĩ gakũhĩngahĩngwo. Wathiĩ family together, ũgakora andũ, utakuta tu watu, utakuta watu tu family gathering, na utakwazwa tu, utakwazwa tu nginya ũthiĩ ũkiugaga gwitũ rĩ, andũ mahana agũrũki. Wathiĩ itũũra rĩ, itũũra rĩrĩ rĩ, andũ nĩ ta bangi.